Ndugu yangu Muislamu, ambaye pengine mimi au wewe leo au kesho yawezekana ikawa kaburi ndiyo mafikio yetu, ndiyo makazi yetu. Kama ni hivyo, maladhi gharraka min ad-dunya, kitu gani kinakudanganya, kinakupumbaza, unaibeba na kuikumbatia dunia, unaacha kumwabudu Allah? Jiulize wewe mwenyewe, man dha alladhi yusalli alayk yusalli anka ba'da almaut, nani atakuswalia baada ya wewe kufa? Jiulize. Nani atakufungia wewe madeni yako yafunga baada ya kufa? Jiulize. Swala unazungumzia nani atakuswalia, sio swala ya jeneza, sio swala ya jeneza, swala ya maiti. Swala ya maiti kila aliyopo atakuswalia. Swala unayoulizwa hapa, nani atakuswalia? Zile swala ulizoziacha ambazo ni madeni, nani atakulipia? Nani atakulipia funga zako ulizoziacha? Nani atakubali akutolee sadaka ambayo wewe mwenyewe ulikataa kutoa na uwezo ulikuwa nao? Ndugu yangu, angalia pale ambapo itakapokuwa aturabu firashuk, mchanga ndiyo godoro lako, mchanga ndiyo shuka lako. Munkar na Nakir ndiyo watu, ndiyo marafiki au ndio watu uliokaa nao pale. Hebu jiulize, unakuwaje katika hali ile? Angalia, fikiria, jiulize, vuta sura, vuta picha. Jaaka almautu wa asbahta mahmulan ala alaktaf, umauti umekukuta, umebebwa kwenye mabega ya watu. Jeneza lako litasema nini? Kila mtu akibebwa kwenye jeneza huwa maiti katika jeneza huwa inasema. Wewe jiulize, ukishabebwa mule ndani ya lile jeneza, watu upo katika mabega ya watu, utasema nini? Utasema kadimuni, kadimuni, nipelekeni, nipelekeni, harakisheni nikapate starehe zangu alizoniandalia Allah. Au utasema ya waila aina tadhhabuna biha, kuangamia kwangu mimi, hasara yangu mimi, munanipeleka wapi? Haya ni maneno ambayo huwa wanasema waliobebwa ndani ya majeneza. Aliyekuwa mwema ndani ya jeneza anabebwa, anapelekwa kaburini kuzikwa, huwa anasema kadimuni, kadimuni, nipelekeni haraka, niharakisheni. Kwa hiyo nyinyi mnavochelewesha kumweka siku tatu nyumbani, yeye anakwambia niharakisheni jamani, nipelekeni nikapate yale ambayo alioniandalia Allah mazuri. Na yule mbaya sasa, yeye ndo anasema, anaona sasa anapelekwa hakuna namna, anasema ya waila aina tadhhabuna biha, jamani, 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 naangamia mimi, naumia, mnanipeleka wapi? Hivi jifikirie ndugu yangu Muislamu, hutaki kuswali, halafu siku umekufa unabebwa unapelekwa msikitini. Hebu jifikirie hivi unakuwaje? Yaani sura yako, yani unakuwaje? Yani hivi utakuwa unafurahia? Si utaona kama unaenda kusutwa, kama unaenda kusimangwa, lakini haya umeyataka wewe mwenyewe. Ndugu yangu, hebu fikiria, ahabu nnasi ilaik, hiyo ni siku yako ya kwanza. Wale watu unaowapenda, vipenzi vyako, watu wako wa karibu, hao ndio ambao yunzilunaka ila alqabr, ndio wanaokushusha na kukuteremsha pale kwenye kaburi, wanakuingiza kaburini, wanakuweka kwenye mwanandani, wanaagiza mbao au matofali, wanasema lete udongo, wanakuziba pale juu, wanakufukia, wanakukuziba kabisa. Faghaba anka dhau, hata ule mwanga sasa unapotea. Thumma badau yahuthuna laka turab, kisha wanaanza kukumiminia mchanga, wanaanza kukufukia sasa. Lakini hao ndio watu vipenzi uliokuwa unawapenda, ndio watu wako wa karibu, siri zako unawapa wao, na unajua ziko sehemu salama, lakini wao ndio wanasema lete mbao. Mwingine amesimama anasema ud'u li akhikum fa innahu al'ana yus'al, muombeeni ndugu yenu tathbit. Sasa anaulizwa yeye.
Watu wamekaa kule juu, wanayoyafanya ndiyo wanayafanya kwa sababu ya mapenzi yao kwako, lakini baada ya hapo wanakuacha peke yako. Hebu jifikirie ndugu yangu Muislamu, unakuwaje? Unavyovitegemea ndugu zako, mali zako zote zinarudi, unabaki wewe na matendo yako. Watu wanasema istaghfiru li akhikum, muombeni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusal. Sasa hivi anaulizwa, hivi ndugu yangu wewe ndio unayasikia haya kwa sababu mzima, hebu jiangalie wewe, alafu ndio umepoteza, umefanya vibaya, ndio upo kaburini kule unayasikia haya kwa ndugu zako, roho simerudishwa, unasikia haya. Muombeeni. Sasa hivi anaulizwa, wewe ndio unaulizwa, marabuka, ha ha, sijui nani, sijui. Ndugu yangu Muislamu, iangalie sehemu ambayo utakayokuwa, chini yako mchanga, juu yako mchanga, kulia kwako ni mchanga, kushoto kwako ni mchanga, na roho yako wakati huo imerudishwa katika moyo wako, katika mwili wako. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ndefu ya Azib, ya Barra bin Azib, ina mafunzo mengi, ina mafunzo mengi, lakini sisi tuangalie mawili tu katika hayo mengi. Cha kwanza, ahamiyatu sukun fil maqabir wa hadha khilafu alwaqi, umuhimu wa watu kuwa watulivu wakiwa makaburini. Umuhimu wa watu kuwa watulivu na wasikivu, wapole, wametulia wakiwa makaburini. Ingawa hadha khilafu alwaqi, hili ni kinyume na hali ilivyo katika maeneo ambayo sasa hivi hayana utulivu, watu hawanyamazi kimya kufikiria chochote, basi wanapokuwa makaburini, yani kila mmoja anafikiria pale, atakayebisha na mpira pale, atakayesifia sijui nini siasa pale, atakayesifia biashara zake pale, hatujaonana siku nyingi, si mazungumzo na hadithi pale. Kila mmoja ana mazungumzo yake, kiasi kwamba hakufahamiki watu wamekwenda kuzika au wapo sokoni, kila mtu na la kwake. Hili wenyewe kama Waislamu mkianza kuwa watulivu makaburini, na hata wengine pia watakuwa watulivu makaburini. Lakini kwa kuwa nyinyi wenyewe au sisi wenyewe kama Waislamu ndio wa mwanzo kuenda kuivunja heshima hii ya utulivu makaburini, hali ya kuwa ndivyo tulivyoelekezwa tuwe watulivu. Angalia ile sahaba anatuambiaje? Kaanna ala ruusina tayr, kama vile kwenye vichwa vyetu kuna ndege. Maana yake walitulia. Vipi sisi leo? Kitu gani kinachotupa ujasiri wa sisi kuwa majeuri tunaongea ongea makaburini? Hii ni faida ya kwanza ya hadithi hii, kwamba umuhimu wa watu kuwa watulivu makaburini. Ndugu zangu, hakuna namna, tujiandae, tubadilike, hizi tabia tuziache. Lakini jambo la pili, tathbitu adhabi alqabri lilusa, ni kuthibiti kwamba kaburini kuna adhabu kwa wale ambao watakaokuwa wamemwasi Allah, wanaimu alabadiyu lilmuti'in, lakini pia vile vile kutakuwa na neema za milele kwa wale ambao wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa waja wake wema na wala asitujalie kuwa ni miongoni mwa waja wake wabaya. Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.